Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Jina langu naitwa Emi Maseta, ni mkulima na mfugaji kutoka kata ya Kimo, kijiji cha Kimo, na ni mwanamke ambaye ninafanya hizo shughuli mimi mwenyewe. Lakini niko hapa kwa maana ya mwenyekiti wa kikundi cha Umoja wa Wanawake Wafugaji Rungwe UWAWARU. Tulipata mdau wetu ambao ni mnunuzi mkubwa wa maziwa kwenye wilaya yetu ya Rungwe, ndugu ASAS. Kampuni ya ASAS ndio kampuni pekee inayonunua maziwa kwa kiwango kikubwa ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe. Na sisi wana Rungwe ndiye mdau pekee tunayemtegemea. Tunamuuzia zaidi ya asilimia 50 ya maziwa tunayovuna kwenye wilaya yetu ya Rungwe kwa ujumla.
Naitwa Omega Obes Mwangomo, natokea kijiji cha Isange, wilaya Busokelo. Nimeanza kufuga ng'ombe kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa 2022, na miaka 12 mpaka sasa kwenye swala la ufugaji. Nilianza kufuga baada ya kuona pia kwenye ufugaji ni ajira tosha ambayo niliiona, na ni ajira tosha kutokana na kwamba kila bidhaa ambayo nitaka nichukue mimi basi mifugo inisaidia. Kunisaidia kwa njia gani? Kunisaidia kwa maziwa pia. Tunamshukuru ASAS kwa kutuletea kiwanda huku kwetu na tunajivunia yeye kwa sababu maziwa tunauza, tunachukua hela kila baada ya wiki 2 na kila mwisho wa mwezi. Tunapokuwa tunachukua zile pesa zimetusaidia katika huduma mbalimbali za kijamii. Mojawapo ni kwamba utakuja kwenye mpaka swala la samadi kwenye mashamba, tumejitahidi kumwagilia samadi, mwisho wa siku tunapata mazao yaliyo bora na mengi. Na pia kwenye swala la maziwa basi yametusaidia mpaka swala la kusoma kwenye mambo ya shule pia imetusaidia mpaka tumesoma kupitia maziwa. Tunapotaka kujenga nyumba basi ng'ombe zimetusaidia sana. Swala la maziwa yametusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa jina naitwa Julius Asilia Mahenge. Nilianza kufuga mwaka 2005. Mimi ni mkulima na pia ni mfugaji. Nilianza na ng'ombe watatu. Sasa hivi nina ng'ombe kama 20 ambao kwa siku wanatoa lita 140. Shukrani ninayotoa kwa chama chetu cha Utambuzi pia na ASAS ni kutuinua sisi wafugaji kwamba tuende mbele, sababu wameleta chakula cha ng'ombe, wameleta ng'ombe. Kwa mara ya kwanza maziwa tulikuwa tunakamua mengi, tunatumia kwa kuwapa nguruwe labda, mengine kwa ajili ya kutumia ndani. Sasa utakamua ndoo mbili utampelekea nani? Sasa hivi ametukomboa, tunakamua, tunapeleka kwake, tunapata 200 na vijana tunawalipa, maisha yanaenda.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.